Ebana, hello, mambo vipi? Mimi naitwa Simon Damas Tiger Mtumbadi. Na siku ya leo nimekutana na kakaangu hapa na hii ni The Perfect Online TV. Yaani ni TV ya ambayo inazungumzia tu mambo ya ukweli.
Ndio.
No, ukweli kuhusu maisha, ukweli kuhusu mambo ya kidini na mambo mengine zaidi. Ila kabla sijaongea sana kuhusu TV yetu, huyu ndiye naweza nikasema kwamba ni sijui tuseme mi CEO wa TV yetu ya The Perfect. So nitamani muulize maneno mawili ama swali mbili tatu ambazo zitaweza kutuweka sawa tuelewe kuhusiana na hii TV. Kwanza tajitambulisha kwa majina, alafu mambo mengine yatafata. Sijui unaitwa nani kiongozi?
Mimi kwa majina naitwa Jonathan Abednego, ndo majina yangu hayo.
Okay. Unajulikana kama nani?
Mimi ni Mkristo, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Asante. Kama gisi ulivyosikia hapo mtazamaji, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. So labda kwenye nyimbo za Injili ulikuwa una kipindi gani, yani siku una muda gani kwenye hiyo kazi yako ya uimbaji?
Kwenye huduma ya uimbaji na muda mwingi sana, miaka mingi, ila ile ya kuonesha kwa watu ile ya YouTube miaka 4 kwa sasa.
Mtu wa kwanza labda pengine aliyekushawishi kuingia kwenye uimbaji pengine anaweza kuwa ni nani?
Alikuwa ni shangazi yangu.
Ilikuwaje mpaka labda akakushawishi kuingia kwenye?
Tulikuwa tupo camp kule kwetu ambako tulitoka, akaniambia tu kuna siku fulani tu alijisikiaga tu akaniambia tu unaonaje uanze kuenda kwa yani uepukane na vishawishi vingi vingi. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu, lakini ilinibidi nifanye hivyo na kweli nilifanya na nikaweza na mpaka sasa.
Yeah. Sasa kwa nini hakukataa kujiunga na hiyo nani? Ulichukuliaje labda hoja yake pengine? Kwa sababu kwa muonekano inaonekana ulipokea hiyo hoja kwa uharaka zaidi.
Kwanza sikupata ule ujasiri wa kukataa kwa sababu mimi kwanza nimetoka katika familia ya uimbaji. Mimi mama yangu na baba yangu ni waimbaji. Ni waimbaji. Mama yangu ni mwimbaji mzuri sana. So mimi nimetoka katika familia ya uimbaji. Na ni kwamba ilivyokuja hiyo taarifa tu mimi nichukulia okay, acha tujaribu, na kweli tulivyoenda tukaweza na mpaka tupo.
Okay. Labda niseme kwamba ndugu watazamaji, huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Labda nisiende sana kuchukulia hayo mambo sana, nisiongelee sana, ila nitamani kuweza kumuuliza mawili machache ambayo labda anaweza akanifaidisha mimi ama wewe ndugu yangu hapo. Ndugu yangu, nilitamani kuuliza kitu kimoja kuhusiana na mambo ya dini. Naona labda faida zako ni zipi kwa wewe mtu ambaye unamcha Mungu?
Kwanza faida ya kwanza ya kumcha Mungu ni kumjua.
Kumjua?
Ukimjua Mungu ni faida ya kwanza. Kwa sababu ukimjua Mungu utakuwa na hofu ya vitu vile ambavyo Mungu anavikataa. Hiyo ni faida ya kwanza. Ukikuwa na hofu ya kujua hiki ni kibaya, ni faida kubwa sana.
Okay, hivi mfano mtu akikuuliza Mungu ni nani utamjibuje?
Mungu ni Mungu. Kwanza jina ya Mungu ni jina la heshima ambalo lilipewa Mungu, na Mungu ana majina mengi, ila jina ambalo linajulikana ni hilo la Mungu.
Yeah.
Mungu ni yule ambaye alituumba sisi. Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ya.
Labda swali langu hapo mimi sijaelewa vizuri. Sijui labda nilikuwa kwenye simu labda pengine ndio maana sijaelewa, ila natamani kujua mtu ambaye anakuja na kuuliza nyinyi mwaga mnaenda kanisani kila siku, Mungu ni nani?
Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Mungu muumba mbingu na nchi. Sasa ukisema ni mdetaye Mungu, Mungu yuko katika vitu vyote. Yaani vitu vyote ambavyo vinapatikana hapa duniani viko katika yeye. Sasa sio kwamba niseme Mungu ni mwanaume, Mungu ni mwanamke. Mungu ni Mungu tu, afananishwe.
Okay.
Yeah.
Kama gisi alivyosema tunamuelewa vizuri, ila tunatamani tuweze kufafanua wale ambao hawajawahi kwenda kanisani waelewe. Siulizi hivi eti labda nauliza kwa makusudi, hapana, nauliza ila kwa wale wengine ambao waga wanajiuliza maswali waweze kufaidika na kile ambacho sisi tunaendelea kukifundisha, kwa maana najua ndo ukweli wa mambo yenyewe. Ila nilitamani kuuliza swali la mwisho kwa sababu muda wetu umetutupa sana. Naweza kusema kwamba wewe ni mtumishi na una muda katika utumishi, unaweza kuwaambia nini wale ambao waga wanapita kwenye majaribu na wanamwacha Mungu ama wanasahau kama Mungu hayupo?
Kwanza maandiko yanasema kwamba jaribu huhimiza mwenye nani msafiri mwendo. So ukipata majaribu isikuwe ndo chanzo kikubwa cha kufanya nini? Cha kukata tamaa. Biblia tena hiyo yenyewe inatuambia kwamba twende kwake na mizigo yote, atafanya nini? Atatupumzisha. Yaani kile ambacho unakiona ni ukuta ambao unasimama mbele yako, Haupaswi kupigana wewe kama wewe. Kweli kuna vitu ambavyo kama mwanadamu unapaswa kupigana navyo na kuna vita ambavyo unapaswa kumwachia Mungu. So jaribu linapokuja kwenye maisha yako ndugu, usikate tamaa, mwachie Mungu tu, yeye ndo anajua kila kitu. Yaani kama aliruhusu hiyo jaribu ikuje, tena ndo atajua jinsi ya kuirudisha.
Okay, unawaambiaje watazamaji wa The Perfect Online TV?
Mimi nawakaribisha tu kwenye TV ya The Perfect Online TV, wajaribu kusambaza kazi zetu, kusubscribe, kulike na kutoa comment pale chini kutushauri zaidi. Yeah.
Okay. Eh bana, mimi nilikuwa naitwa Simon Damas Tiger Mtumbadi, nilikuwa hapa na brother yangu tunapiga mastori, na hii ni The Perfect Online TV. Ni TV ambayo ningeomba tumsupport kiongozi, tuonge naye nini, tu subscribe channel, tu like yani na tu share kila kitu ambacho tutakuwa natuwekea. Na ulikuwa nami Simon Damas Tiger Mtumbadi. So asante sana. Mungu awabariki.